Tulisoma katika ile Injili ya Yohana Mtakatifu, na naomba tupate kutafakari neno la Mungu pale. Injili hii inaeleza kwamba pale katika mji wa Kana ya Galilaya, Kana kalikuwa ni kamji ndani ya mkoa wa Galilaya. Ni kama leo tuseme Ifakara ndani ya Morogoro, lakini kwenye huo mji ni mji mashuhuri pia sana, lakini pametokea harusi ya watu, na wale watu walikuwa wanatokana na ukoo wa Yese, na kwa sababu ya yale mahusiano wamemwalika Yesu na wanafunzi wake, lakini na mama yake Yesu pia. Labda kwa tafsiri ya leo ili unielewe, Mariamu alikuwa mwanakamati. Mariamu mamake Yesu alikuwa na kadi ya kamati, moja ya waandaji. Na kwa lugha ya leo ambayo ungeelewa, yeye aliwepo kwenye kamati ya vinywaji, na ndio maana hakushughulikia umeme, hakushughulikia vyombo, alienda moja kwa moja kueleza tatizo la kukosekana vinywaji. Lakini Yesu hakuwa mwanakamati. Yesu alikuwa na kadi ya mwaliko. Tena alipewa kadi na awape na kikundi chake. Bwana asifiwe. Unanisikia vizuri? Na wewe ungeambiwa leo useme, unadhani kati ya mamake Yesu na Yesu nani angekuwa mwanakamati? Jifanye kama siri yako. Wangapi kwenye harusi zao Yesu ana cheo cha kuwa mwanakamati? Mwanakamati ndio peke yake anaweza kutoa mchango kwamba harusi iweje, iwe na watu wangapi, vitu gani viweje. Lakini kwenye ile kamati Yesu hakuwa mwanakamati, alikuwa mwalikwa. Na Biblia inasema vizuri sana, labda hukunisikia wakati nasoma, inasema na siku tatu palikuwa na harusi huko mji wa Kana ya Galilaya, na mama yake Yesu alikuwako. Haisemi yeye alikuwa mwalikwa, alikuwako. Manake yeye alikuwa na nafasi moja kwa moja, kama leo tunasema ni mwanakamati. Lakini Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake, alipewa kadi ya mwaliko. Haleluya, haleluya! Wangapi tuliwahi pewa kadi ya mwaliko, sio mwanakamati? Hata ukute viti vimeangalia huku, unaweza kuhoji, unaweza kuhoji. Wewe unaambiwa chukua kuponi yako, pata unachopata, tembea. Huwezi kwenda kwenye mziki ukasema mnapiga nyimbo gani? Wewe sio mwanakamati. Nasema mchungaji hata kusemaje? Nasema mambo ya kawaida ndio. Haleluya. Lakini Yesu hapa alikuwa mwalikwa, hakuruhusiwa asimame kwenye kamati. Lakini at least tunampigia makofi huyu kwa kumwalika Yesu. Hebu mpigieni makofi. Alimwalika Yesu kwenye harusi yake. You can imagine amekumbuka hata kumwalika Yesu. Ungeongeza makofi kwa huyu Yesu. Kwa sababu kuna harusi nyingi za Kikaguru na Kipogolo na Kigogo na Kimuha, Yesu hata kadi ya mwaliko hapati. Hata ile kadi kwamba tunakualika hapati. Sijajua Raymond na Martina kama wamemwalika Yesu. Tutajua huko mbele tunakoelekea. Halafu tutaona madhara machache kama Yesu hajaalikwa, kama Yesu hayumo kwenye hiyo ndoa, kama Yesu hajaalikwa. Na hapa ninaposema hayo madhara, nitazungumza mambo kadhaa ya kukutafakarisha leo juu ya dhana ya neno linalotumika bado duniani na kanisani na huko mtaani kwamba ndoa ni ndoa takatifu. Nitakuonyesha mambo kadhaa, na inawezekana saa hii kanisa na jamii mmetoroka mbali sana, hamkamatiki tena. Hebu sema hatukamatiki. Padri kashindwa, mchungaji kashindwa, hamkamatiki. Hamkamatiki. Hii harusi ya Kana ya Galilaya Watu walikuwa wanaoana kawaida, na harusi za wakati ule za Kiyahudi zilidumu kwa siku 7. Na siku moja niliulizwa swali kwamba sasa kwa nini Yesu alitengeneza mvinyo hapa? Sasa nataka nijibu pia na wewe usipate mgogoro kule tunakoelekea. Katika Israeli kulikuwa na mvinyo tatu. Bwana asifiwe. Katika taifa la Israeli kulikuwa na mvinyo tatu. Mvinyo ya kwanza ilikuwa juice inayotokana na matunda ya zabibu. Kwani hata Tanzania hamna? Tunahitaji hapa black currant na majina mengine, ni juice. Mvinyo ya pili ilikuwa mvinyo dawa. Ilikuwa inatengenezwa maalum kwa ajili ya kutibu tumbo. Ndiyo ile ambayo Timotheo alishauriwa na Paulo, tumia kidogo kwa ajili ya tumbo. Ilikuwa mvinyo dawa. Mvinyo ya tatu ilikuwa mvinyo pombe kilevi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unadhani hapa Yesu alitengeneza mvinyo ipi? Sina wauliza. Alitengeneza mvinyo ipi? Na hiyo peke yake, ukienda kwenye tafsiri ya vitabu vingine, hili neno njema, neno njema linatafsiriwa non alcohol, yani haina kilevi. Ndio maana anasema njema. Tumpigie Yesu makofi. Na najua kuna watu wanatumia mstari huu kupiga vyombo. Alitengeneza juice. Sema amina. Sema amina. Nitaka nijibu hilo swali, lakini hapa tunataka tuzungumze juu ya nafasi ya Yesu kwenye ndoa. Yesu wapendwa, hayuko katika kila ndoa. Yesu ana nafasi kwenye ndoa inayoitwa ndoa takatifu. Yesu ndo ana nafasi na hiyo ndoa. Na ndoa takatifu ikoje? Ndoa takatifu ni hii ambayo kwanza mwanzo wa ndoa hiyo ni Mungu. Sema amen. Mwanzo wa ndoa ni nani? Mungu. Nyinyi wanandoa mlioko hapa, mwanzo wenu alikuwa nani? Mungu. Usharati, uzinzi. Mwanzo wa ndoa inapaswa awe Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo la pili kwenye ndoa takatifu, Mungu kama ndio mwanzo wa hiyo ndoa, na ndoa inapaswa kudumu kuwa takatifu. Kuna watu wanadhani ndoa ni yao na wanaitengeneza wao wanavyofikiri. Wengine wanadhani ya Kikagulu, wengine wanadhani ni ya Kipogolo, wengine wanadhani ni ya Kimuha. Unasikia sisi kwetu huku Uhani tunafanyaga hivi. Ndoa sio yenu. Ndoa sio taasisi iliyoanzishwa na wakuu wa ukoo. Ndoa sio taasisi ya tambiko. Ndoa ni taasisi ambayo mwenye kuianzisha ni Mungu. Pengine niko mbali huko hamnielewi, ngoja niwasogelee. Kwa sababu vinavyopatikana kwenye ndoa sio vitu vya Kipogolo, sio vitu vya Kikaguru. Vinavyopatikana kwenye ndoa ni kuhusishwa kwenye uumbaji. Uumbaji ambao Mungu angeendelea kufanya. Nataka niwaambie, na kama kuna mahali shetani anakesha napo ni kwenye ndoa. Na wengi mlioko hapa mko hivyo mlivyo leo kwa sababu ya misingi mibaya ya ndoa zilizowaleta duniani. Unasema mchungaji, unasemaje? Ndio nawaambia leo. Inawezekana kuna kitu unapambana nacho wewe kwenye maisha mpaka leo, lakini msingi wa hicho kitu ni ndoa, mahali umetokea. Wanaume mko hapa? Wanaume, mbona kama sisikii? Nataka kusikia besi. Wanaume! Wanaume mnazingua. Wanaume mnitizame, ndio nawaambia. Anayebeba mimba kwa muda mrefu sana ni mwanaume, sio mwanamke. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Luhie Raymond, kabla ya kuwemo kwenye tumbo ya yule mama, Mungu ampumzishe kwa amani, alikuwemo kwenye viuno vya Luhie Junior. Luhie akiwa amezaliwa siku ile ile, akiwa form 1, akiwa shule ya msingi, akiwa chuoni, alikuwemo kwenye viuno.
Kwa hiyo Ruhie alibeba hiyo mimba kwa muda mrefu, sio miezi 9 peke yake. Na kilichokuwa kinaamua Ruhie Raymond aweje ni lifestyle ya maisha ya Ruhie. Ni aina ya maisha aliyokuwa nayo Ruhie ndio yaliamua kwamba atokee Raymond wa namna gani. Mlishawahi kusikia haya maneno bila shaka. Huyu ni malaya kama mama yake. Mlishawahi kusikia eh? Huyu mwizi kama babu yake. Mlishawahi kusikia eh? Mlishawahi kusikia huyu ni mchawi kama mama yake? Mlishawahi kusikia bila shaka. Anaendaenda kwenye ndoa za watu kwa sababu yeye amebeba generation, amebeba kizazi. Biblia ina mstari wa ajabu sana unasema hivi: wakati Ibrahim alipoenda kufanya ibada, akatoa sadaka kwa yule mfalme wa Salemu, Melkizedeki, alipompa fungu la kumi, yeye Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, na Yakobo na akaendelea akamzaa mtoto anaitwa Lawi. Na huyu Lawi alikuja kuwa nyumba ya makuhani. Biblia inasema wakati Ibrahim anatoa sadaka kwa huyu Mungu, kwa Melkizedeki, na mwanae Lawi alikuwemo kwenye viuno vya Ibrahim. Kwa hiyo utaelewa kwamba Chisongela hajabeba kina Samueli peke yake. Ndani ya Chisongela kuna Samueli, na ndani ya Samueli kuna wengine na wengine na wengine, na hao wote walibebwa ndani ya mtu mmoja. Kama Ruhie aliabudu miungu, kama Ruhie alikuwa anabeba vitu vya kishirikina, make sure kizazi chake kinabebana na hivyo vitu. Mnataka kusema mchungaji, mbona hubiri yanayofurahisha? Mnataka mfurahi, niwafurahishe. Haleluya! Na ndio maana leo moja ya janga la kimataifa duniani ni ndoa. Tukiwaambia Wapogolo, iacheni ndoa iwe ya Mungu, mnasema nani kasema? Funga haraka kanisani, si tunataka twende nyumbani tukamwage lazi. Mwageni lazi, lakini mnapanda hii ni madhabahu ya watoto wenu, mnaenda kupanda laana ya wazi. Tukiwaambia ndoa ni takatifu, mnasema wewe unachelewa, mimi nina vikundi vyangu, acha sasa hivi tukapige sarakasi, tukapandishe madera, ni sawa. Lakini mnatengeneza madhabahu strong devil ambaye hawaharibu hao. Mmekasirika? Ngoja niwasogelee ili mkasirike vizuri. Usiniambie tumezoea, lete hoja. Mimi nakupa evidence, nafahamu. Na ndio maana sasa unakuta vizazi vingi, watoto wengi leo. Mimi leo nimetoka nyumbani asubuhi, nitawaambia hii. Na nimepita pale Mola nikiwa nimepakia mwanangu wa kwanza nampeleka dukani. Sasa nimepita pale nimekuta wababa watu wazima kwenye mabanda yale wamekumbatiana barabarani. Baba na mama wamekumbatiana hadharani. Kuanzia miundo ya sherehe tulio nayo, kuanzia namna tunavyofanya huko majumbani, kila mmoja niwaulize, hata tu mngeulizwa leo hivi, mnafanya kama Wakaguru, mnafanya kama Wapogolo, mnafanya kama nani? Hamjui hata nyinyi leo mnachokifanya ni tamaduni yenu, ni tamaduni ya nani? Haijulikani. Kana ya Galilaya waliingia kwenye sherehe, wameingia kwenye furaha, wanafurahia vitu walivyo navyo, na Yesu amemwita kama mwalikwa tu, amekaa pale kama mwalikwa, anawaona watu wakisherehekea, wanafurahia vilivyoko kule ndani, na ghafla wanaishiwa divai, wanatindikiwa, wanakosa, wanapata changamoto, wanapata tatizo. Na niwaambie, kwenye ndoa kupata tatizo ni jambo la kawaida. Na kama kuna mtu anakuambia ndoa ni raha, ni mwongo. Haiwezekani kuwachukua watu wawili, huyu ana meno 32, huyu ana meno 32, unawaweka pamoja. Huyu ametoka kwenye ukoo wake, kwenye ukoo wake kuna machekibobo, kwenye ukoo wake kuna wastaarabu, kwenye ukoo wake kuna watu nusu kidogo, mbili nusu na nusu. Huyu naye ana wakwake machekibobo, halafu kuwaweka pamoja leo mpaka waje watengeneze familia moja, usifikirie ni jambo rahisi.
Fikiria ni jambo rahisi. Kuna watu, kuna ndugu wengine, yaani ile tu umeoa ndugu yangu anauliza umekula nini? Mume wako anakutunza. Tena wengine wanaitwa kwenye kitchen party hata za kwao zimewashinda. Yaani yeye mume wake hajawahi mnyooshea nguo, anategemea akamwambie mtu mwingine kitchen party. Sasa yani wanasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake nini kinatokea? Chukulia kipofu anaongoza kipofu mwenzake, wako keep left. Gari zinakuzungukia pale, unafikiri nini kinatokea? Vipofu wawili. Hakuna hata alama ya zebra inayoonyesha usimame. Ni hatari 1.5. Haleluya! Kwa hiyo changamoto kwenye ndoa zipo kama hii ambayo ilitokea katikati ya sherehe, lakini kwa sababu Yesu alikuwepo, ile changamoto ilipata majibu. Mama aliwaambia Yesu atakachosema fanyeni. Familia nyingi leo hata Yesu angesema hawafanyi. Yesu akisema sameheane, msameheane, wao wanasema nani asamehe? Sisamehi mimi. Yesu akisema pendane, anasema nimpende nani? Na tumesikia kwenye waraka ule kwamba enyi wake tiini waume zenu, halafu enyi waume pendeni wake zenu. Hivi kati ya kupendwa na kutii nani anaanza? Sinawauliza. Kati ya kupenda, yani kati mume na mke, nani ana wajibu unaoanza? Fungueni waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Kati ya mume na mke nani anaanza? Simama kabisa injinia, watu wakuone. Soma kwa sauti.
Bwana wetu.
25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Nani anaanza?
Mwanamke.
Nani? Nani? Wanaosema mwanamke ndo anayeanza mikono juu. Wanaosema mwanamke ndo anayeanza mikono juu. Ni baba anatakiwa ndo aanze, anipende kwanza ndo nimtii. Hamna. Huku kuna miwili. Kule hamna. Kwa hiyo waliosema mama anaanza wameshinda. Na kwa sababu Paulo na yeye alikuwa na uhuru wa kwanza na mwanamke, alikuwa na uhuru wa kwanza na mwanaume, kaanza na mwanamke, kesi imeisha, si ndio? Mama, tii mume wako, mtii, tii. Ukitii atakupenda. Eti unasema hanipendi, wewe unamtii. Na siku hizi mkishasoma soma ndo mnatunisiana misuli. Mimi mwenyewe nina hela, unisiniambie kalete maji nioge. Wewe maji uoni yale pale. Halafu unatoka unasema mbona hanitii siku hizi? Bwana asifiwe. Nafikiria nyinyi mna jambo dogo. Mnajua mnawapendaje? Kama Kristo naye alivyolipenda nini? Kiasi kwamba akafa. Unajua Yesu alitupenda mpaka akafariki msalabani. Hapa kuna wanaume hapo, ukisikia siku hizi kuna magonjwa ya figo zimefeli, unasikia mke wako figo ndo mbili hamna, ukatoe moja utafutana hapa. Unaanza kuita kikao cha baba. Kikao cha ngoja nisikie ndugu zangu wanasemaje. Kumbe wewe mwenyewe ndio umekataa, unashinikiza ndugu. Jamani, lakini mimi naona figo yangu hata mimi mwenyewe naisikia kama inatukuluka huku. Penda kiasi kwamba uko tayari kutoa maisha yako. Hivi mwanaume ana upendo kweli? Mke wako wanamsema kisimani, ndugu anamsema livivu lile. Unajua upendo ustiri wingi wa dhambi. Hata wengine wakimwona la nini wanasema hey, hamjawahi kujua huyo mwanamke hey, wewe wacha kabisa, ndo malkia barafu la moyo wangu, ila tu usimuite carpet, barafu la moyo wangu. Wengine mnaitaga wake zenu my carpet. Hivi carpet gani? Lela kukanyaga tukitoka chooni au? Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona ukitii mume wako na yeye atakupenda, na ni vitu viko automatically. Mtu akiwa ni mtii atapendwa.
Inawezekana mko sawa umri, mko sawa elimu, baba ni kichwa. Kwanza, jambo la kwanza, Yesu akisema neno kwenye ndoa yako fanya. Wengine ni wajeuri hapa. Yesu anakwambia na wewe unagoma. Yesu akisema neno kwenye maisha yako, kwenye familia yako, ndicho kilichowasaidia hawa kupata majibu. Mama aliwaambia Yesu akisema lolote fanyeni. Akikwambia okoka, okoka. Akikwambia uwe mkweli, kuwa mkweli. Yesu ana mambo aliyosema. Moja ya jambo alilosema, pendaneni, utii, kushirikiana, kusameheana. Nimekosa. Kuna ndoa nyingi siku hizi zina ile win-win situation, shinda shinda. Ugomvi umetokea, hili liko juu, hili liko juu, hata mbele ya mahakama hili liko juu, hili. Yesu akisema fanya. Lakini jambo la pili, nani mkuu kwenye ndoa yenu? Mpeni Yesu nafasi kuwa mkuu. Hawa walikuwa na mkuu wa meza ambaye hana majibu. Wengine wanachaguaga mkuu kwenye ndoa yao awe baba yao, awe mama yao. Muwe na nafasi ya kumpa Yesu nafasi. Muwe na uhakika nyie wanangu, hata baba yenu na mama yenu hawajui. Kila siku anawashangaa. Inawezekana yeye alijua nyinyi ni maskini, kumbe nyinyi ni matajiri kesho. Kwa hiyo kile Yesu mfanyeni kuwa mkuu kwenye ndoa yenu. Mpeni nafasi ya kwanza kwenye ndoa yenu. Jambo la tatu, mnapokutana changamoto yoyote kwenye maisha ya kutindikiwa, iwe ya fedha, iwe ya chakula, iwe ya chochote, kabla hamjalaumu, hamjaanza kupambana na watu, nendeni kwa Mungu, ombeni, tafuteni Mungu, liitieni jina la Bwana. Sema amen. Msiende tu kuloga, mwaminini Mungu ana majibu. Jambo la nne na la mwisho, mkubali kuacha ndugu. Ndugu, mniangalie mimi, ndo niliowafundisha hapa na naambia hadharani. Mkubali kuacha ndugu. Biblia inasema mtu ataacha baba yake na mama yake. Nimesikia watu wameguna huko, eh. Ataacha baba yake na mama yake. Na msiofu, nitasema hilo neno kuacha lina maana gani. Mkubali kuacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mkubali kuwaacha. Na ninyi wana ndugu, kubalini kuachika. Achikeni basi. Muachaje? Jambo la kwanza, ndoa ya Ruhie, Raymond Ruhie na Maritina haitafanana na ya Ruhie huyu, haitafanana na ya baba yake na Maritina na mama yake, haitafanana. Kwa hiyo wanapowaletea mambo yanayofanana na yao, wanataka muwe wao, wanataka mfanye kama wao, wanataka wao walienda kwa waganga, wanashauri muende kwa waganga. Wao walifanya nini? Wanawaambia mambo yasiyo na maelezo. Mnazaa watoto wenu, anasema kitovu chukua weka kwenye mgomba. Unamuuliza kwenye mgomba kuna nini? Anasema ndo hivyo hivyo, ili mtoto akue kama mgomba. Muulize, je, mgomba unakatwa na panga ngapi?